Sallu ala alhabib. Ayuha almuhib, akthir min as-salati ala alhabib. Mshairi alizungumza maneno mazito sana. Al-Imam al-Busiri pale alipotuambia fansub ila qadrihi ma shi'ta min sharafin wansub ila dhatihi ma shi'ta min 'idhami. Maneno madogo sana kwa kuyaona, ubeti mmoja tu wa shairi, lakini umejaa maana makubwa sana. Kwanza upande wa lugha kumekariri kilma cha nisba, wal nisba huna bimaana al-idhafa, adhif ila madhi an-nabii salawatu rabbi wa salamu alayhi ma turidu min al-awsaf al-kamali wal jamal. Kisha upande wa balagha kuna tibaq, ambayo kwamba tibaq hii inapatikana katika baina sharaf na idham, vilma viwili, lakin wa in kanat mukhtalifatani fi lafdhi lakin mutatabiqatani fi dilala, fatadullu ala al-uluwi was-sumu ala an-nabi salawatu rabbi wa salamu alayhi, kilma cha idham na kilma cha sharaf, yote ikimaanisha kwa Al-Imam al-Busiri amemsifu mtume na akafahamu namna kumsifu mtume. Tukienda kwa ahlu dhauq wa ahlu mahabba, wametafsiri ubeti huu wakisema kuwa almuhibbuna yamdahuna an-nabiyya salawatu rabbi wa salamu alayhi biduni hududin wa biduni tahdidin, bal yasifuna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam bikulli awsaf al-kamal, wansub ila qadrihi ma shi'ta, unachotaka kila kilichokuwa na ukamilifu basi kinasibishe kwa mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kana kwamba ulimwengu wote huu jambo zuri lolote unaloliona basi mpelekee bwana mtume Muhammad. Kila kitu unachokipenda basi kipeleke kwa bwana mtume. Ikiwa kuna mafuta mazuri basi jasho la mtume lilikuwa ni zuri zaidi kushinda mafuta yote. Ikiwa kunao rangi mzuri basi rangi ya mtume ilikuwa ni bora zaidi na ni rangi mzuri zaidi kushinda rangi zote unazozijua. Nenda sasa ukiingia katika akhlaq, hakuna mwenye sifa ya karam kama bwana mtume Muhammad. Fansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idhami, wansub ila dhatihi ma shi'ta, wansub ila qadri ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadri ma shi'ta min 'idhami. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, ndugu yangu, ametueleza na ametufahamisha kwa uzuri sana. Mimi nataka nitoe faida mbili tu zilopatikana kwa kuzaliwa bwana mtume Muhammad. Kwanza, katika kuzaliwa bwana mtume kumeonekana wazi kabisa vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomlinda bwana mtume. Istifaullahi fi wiladatihi salawatu rabbi wasalamu alayhi, kuteguliwa kwa Mwenyezi Mungu katika kuzaliwa bwana mtume. Mwenyezi Mungu alimlinda. Kwanza alimlinda kwa kumtegua. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu sayusibu alladhina zalamu. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu ajua wapi anapoweka utume wake. Ajua amemtegua bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikuja ni bahati mbaya, bali alimtegua. Baada al-istifa jaa ba'dahu au jaat ba'dahu al-inaya, kulindwa.
Sote tufahamu kisa cha Abraha, alitaka kuingia katika Maka. Kwa nini alishindwa kuvunda Al-Kaaba? Ulama watuambia ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuonesha madhhar ya min madhahiri al-inaya. Hakutaka ivundwe Al-Kaaba mtume azaliwe, iwe pengine babake au babu yake amedhurika au ameuliwa ama jambo lolote litatokea katika mji wa Maka. Kulikuwa na irhasat za kulindwa Al-Kaaba kwa sababu ya mazazi ya nani? Kwa sababu ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Mwanzo aliteguliwa na Mwenyezi Mungu, kisha baadaye akalindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kimalizia, sitaki kuzungumza maneno mengi sana, nataka kufahamisha tu Mtume alipokuja, alipozaliwa kulionekana mwangaza. Ma maana an-nur? Maanahu anna rasul au anna rasula salawatu rabbi wa salamu alayhi jaa bil ilm. Waislamu ni makosa ikiwa mtume amezaliwa na mwangaza kisha wewe mpaka leo uko kwenye giza. Mtume amekuja na ilmu, lakini tuwe hatutaki kuipokea ile ilmu alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Lazima tuwe ni wana mbele katika kusoma, kwa sababu mtume tangu alipozaliwa amezaliwa na nur ituongoze, tusibakie tena kwenye nini? Kwenye ujinga. Na mtume yuko karibu na sisi, ni sisi tu kumtaka. Kuna ule bwana mmoja akuwa kila siku akimuuliza mkewe miwani yake haioni. Mke wake amwambia, wewe umeivaa, umeweka juu hiyo miwani yako, waitafuta ni hali ume. Mara nyingi usahau, mara pili tena humuuliza tena mkewe. Zikipita siku tena, ya mke wangu miwani mmeweka wapi? Mwanamke amwambia, hiyo hapo juu, shushe chini tu ivae. Kwa sababu ameghafilika na amesahau na hajui. Na sisi tutazingia furaha na tutazingia kufaulu na tunaye mtume. Tumemsahau mtume. Yuko na sisi wakati wote tukimtaka yupo, lakini tabu ni sahau zetu nyingi. Tumsahau mtume na ilhali kwa mtume yuko na sisi. Annabiyu hayyun fi qulubina. Mwenyezi Mungu inshallah atatuhuisha kwa katika mahaba ya bwana mtume. Hakika ndugu yangu Ustadh Ahmad kuja hapa, haya maulidi takriban ya tano. Ustadh alisema manne, kulikuwa maulidi baada al-maghrib, maulidi mawili na alasiri na dhuhuri, na bado kuna wengine wameondoka hapa waendao kuendelea katika maulidi hii ya kuonesha kuwa hamuoni kula kuchapo uzidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia mahaba na ametukua ahadi, warafa'na laka dhikrak. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuweze kumsifu mtume na tuweze kupata baraka zinazopatikana katika maulid. Mwenyezi Mungu amlinde Ustadh Ahmad na kila mitihani. Mwenyezi Mungu adumishe maulid katika msikiti kama huu. Tusome leo na tusome mwakani na tusome kila siku. Mwenyezi Mungu kila anayetaka maovu au anataka shari, basi wewe tumekuatia wewe. Wewe pambana naye wewe. Kwa sababu sisi tunataka kumtangaza nani? Mtume. Na wewe umetoa ahadi kwa utamfanya nini? Utamnyanyua nani? Mtume. Basi sisi hatuna hila wala hatuna nguvu isipokuwa kilio chetu tutakirudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo atakaye kutulinda na tutaweza kudumu katika kumsifu mtume katika msikiti huu ambao kwamba ni miaka mingi twasoma maulidi hapa, na inshallah tutamuomba Mwenyezi Mungu idumu hii ni kheri kama hii, tuyasome sisi, wasome watoto wetu tutakapokuondoka. Mwenyezi Mungu inshallah ampe nguvu Ustadh Ahmad na wanaomsaidia. Bila shaka hako peke yake, ana wenzake, kina Ustadh, kina Sheikh Maamun yuko hapa, kuna wengine ambao kwamba wanaoshirikiana naye, maratibu wa msikiti kama huu, washikamane na sifa za mtume, kwani mtume kesho ametukua ahadi, yule mwenye kumswalia zaidi ndio atakuwa karibu na yeye zaidi kiyama. Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia sote tuwe pamoja na bwana mtume. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.